Sijui ni kwa nini wanawake huwa mpendani, na mnalijua hilo kama mpendani kabisa, lakini cha kushangaza hamchoki kushare siri na mafanikio ya familia zenu, ndoa zenu na mahusiano yenu kwa marafiki zenu na mashoga zenu. Ona kilichomkuta dada Ifi. Ni huyo hapo kwenye hiyo picha hii familia. Huyo pembeni katika picha ni mumewe ambaye anaitwa Emeka, nao ni watoto wake wawili, wa kiume anaitwa Tito na wa kike anaitwa Pel. Huyu shangingi unayemwona hapa ni rafiki wa marehemu Ifi wa tangu utoto, wamesoma wote mpaka chuo. Jina lake anaitwa Adaora, ambaye kwa kifupi wanamuita Ada na ndo main character wa hii movie. Huyu bidada hapa ni mfanyakazi wa ndani wa marehemu Ifi ambaye anaitwa Amina, na huyu mchizi hapa ni mdogo wa Emeka ambaye jamaa anaitwa Kelechi. Kama una chozi la karibu usiitazame hii movie, na kama una hasira za karibu unaweza ukapiga TV yako hata na ndala. Naitwa Seda na hii ni Recaps97. Tuondoke wote wanangu. Sasa turudi wiki kadhaa nyuma. Unaona ili geto ambavyo liko chafu, liko rafu kinoma. Sasa hapa ndo nyumbani kwa Adaora. Anashtuka, anapokea message kwenye simu yake zimetoka kwa therapist wake. Anasema kwamba usisahau kunywa dawa, na leo inabidi tukutane saa 4 asubuhi. Na kweli Adaora akanywa dawa. Pembeni kuna vimeme ambavyo ameandika maneno fulani ya kutishatisha tu. Baada hapo akawasha mjani tayari kupata energy ya kumwamsha asubuhi kuendelea na ratiba zake. Sasa kabla hajaenda kwa therapist, alipita nyumbani kwa rafiki yake Ifi. Huyu ndio Ifi kabla ya umauti haujamfika. Ada, jamani umepotea, ni muda mrefu. Ada akamkatisha rafiki yake akasema, bwana kaleta zawadi za watoto. Ifi anasema, Ada, lakini unanawili tu. Ada anasema, sio kama wewe, una mume mzuri, ana mvuto, anajitambua na kujiheshimu. Anajitambua? Ndiyo, lakini pia amekupa watoto jinsia mbili tofauti. Afu ngoja, watoto Po na Pel, anti yenu amekuja. Watoto walifurahi kinoma kumwona anti yao Ada, hawajamuona muda mrefu, na la ziada amewaletea zawadi ambazo wanazipenda kinoma noma. Ada anasema anataka leo atoke dina na rafiki yake kipenzi Ifi, lakini Ifi anajazia hapo hapo kwamba hapana, kwa leo haitawezekana kwa sababu anaenda kanisani yeye na mume wake pamoja na watoto. Muda huo huo Emeka ambaye ni mume wa Ifi akawa anaingia hapa. Oh, Ada, ni wewe? Za siku? Salama kabisa. Watoto, baba yenu amekuja. Tazama jicho ambalo Ada anamtazama shemeji yake. Emeka anasema muda wa kanisani umefika. Ada naye anajazia hapo hapo, anasema kwamba anatamani waende wote kanisani leo. Sasa ni jambo zuri, hatuwezi kumkataza mtu kuja kwenye nyumba ya ibada. Kwa alimwambia twende wote na ikawa ni jambo jema sana. Walifika kanisani, kwa maana hiyo Ada leo hatokutana na therapist wake. Tatizo linaanzia hapa. Kesho yake akaja kukutana na therapist. Dokta anauliza, vipi maendeleo yako na jana tujaonana? Ada anasema kwamba kwa sasa najisikia vizuri sana. Na vipi kuhusu kazi zako? Ada anasema kwamba kazi zake zinaenda sawa, mikataba, mambo ya kusafiri, ratiba zinakwenda sawa kabisa. Na jana alienda kumtembelea rafiki yake na ilikuwa ni furaha na familia yao ina furaha na upendo. Dokta anasema ni vizuri kuwa connected na watu wako, lakini usisahau kunywa dawa. Sasa Ada ni psychopath, yani ana tatizo la akili. Ni kutokana na malezi na maisha ambayo ameyapitia utotoni. Aliwapenda sana wazazi wake, lakini wakafariki kabla hajawaonyesha upendo vizuri. Alimpenda mdogo wake na akafariki vile vile, na alimpenda mwanaume na akumpata. Kwa lugha rahisi ni kwamba Ada anahisi dunia nzima inamkataa. Leo asubuhi amekuja nyumbani kwa Ifi. Alimkuta Amina, yule dada wa kazi. Amina anasema kwamba bosi na dada Ifi wameenda kazini na watoto pia wameenda shuleni, kwa nyumbani kabaki yuko peke yake. Ada anasema kuna harufu nzuri anaisikia humu ndani. Amina anasema oh, ni yeye yupo anapika na vyakula viko jikoni tayari. Kwa kama Ada atapenda akaribie ndani ili aweze kumpakulia chakula. Ada akasema hilo ni jambo zuri sana. Ada akawa amekaribishwa humu ndani. Moja kwa moja akaenda chumbani kwenye chumba cha rafiki yake Ifi na mume wake Emeka. Anatazama picha zao za ukutani na mazingira yote ya humu ndani. Sasa ngoja nikupe story kwa ufupi hawa wawili, namaanisha Ifi pamoja na Ada. Walikuwa ni marafiki wa tangu utotoni, wamesoma shule ya msingi, sekondari mpaka chuo pamoja, na wote walimpenda mwanaume mmoja. Bahati nzuri ama mbaya, Ifi akawa amempata huyu mwanaume na ndoa ambayo wamefunga ndoa ambaye ni Emeka. Lakini Ada sio kwamba alikuwa amesamehe hicho kitu, bado anampenda mpaka leo Emeka, na anamuonea wivu rafiki yake. Sasa kumbuka ana tatizo la akili eh? Sasa hatujui ni kwamba amerudi kulipa kisasi na kipi kilimfanya aondoke. Baada ya muda kidogo, Amina akaandaa chakula tayari, anakileta sebureni. Cha ajabu hamuoni Ada.
Anatazama kila kona lakini hamuoni. Katika kumtafuta anashangaa anatoka chumbani. Alipomuuliza, Ada anasema kwamba alikuwa anatafuta tu choo kilipo. Sawa madam, lakini chakula chako kipo tayari. Oh, sasa kuna sehemu nawahi, naomba niandalie tu hicho chakula kiweke kwenye kontena, nitakula tu huko njiani. Watoto, watoto, ni muda wa kulala. Huu ni usiku. Anawaita watoto, dada Amina awapeleke chumbani kwao kwenda kulala. Wakati watoto wanawaaga wazazi wao wanakwenda kulala, Amina anasema kwamba Ada alikuja hapa mchana. Alikuwa anawasubiri wote. Aliwasubiri kwa muda mrefu lakini mwisho wa siku akawa ameondoka. Emeka anasema, mbona Adora anakuwa anakuja mara kwa mara hii sasa? Huu karibu mbona kama unaongezeka sana? Hivi anasema kwani kuna kitu kibaya hapo? Emeka anasema hizo nguvu anazotumia kuja hapa, sio kutafuta pesa na nini, atumie hizo pia kutafuta mume ili awe anashinda nyumbani kwake. Ifi anacheka, alafu anasema kwamba wamkutanisha na Kelechi kwa sababu Kelechi naye yuko single, Ada yuko single. Nadhani watapendana tu. Basi wakakubaliana wakutane weekend. Na leo ndio hiyo weekend. Ifi anamsifia sana shoga yake Adora. Anasema kwamba kapaka lipstick vizuri kinoma. Na hiyo gauni mbona kama ya kwangu, mimi ninayo hiyo gauni. Ah, labda tunafanana tu machaguo. Basi wanacheka wenyewe. Kelechi anasema, Adora, ni muda mrefu sana tujaonana eh? Lakini akatazamwa tu, afu mtoto wa kike akageuka. Hakumjibu kitu. Alafu akasema ni vizuri kuwaona Emeka na Ifi wanaendelea kuwa pamoja mpaka leo. Hii ilimuuma sana Kelechi, ila kiume akakaza tu. Alafu akajaribu tena bahati yake. Akamwambia, Ada, utapenda siku nikutoe lunch, lakini tutoke wawili tu mimi na wewe. Najua uko busy sana na kampuni zako na biashara zako, lakini siku yote ukiwa free usisite kuniambia muda wowote ule. Ada kinafiki akasema sawa, haina tatizo. Ifu na mumewe wanatazamana alafu wanacheka. Adora anasema muda umekwenda sana. Adora, wewe ndio umekuja kwa kuchelewa hapa, usijisaulishe. Oho. Sawa, basi safisha chumba chako cha wageni, mimi nitalala hapa hapa maana usiku siwezi hata kuendesha gari kurudi nyumbani. Kelechi naye anasema mimi nitakuendesha, nitakupeleka bana. Ifi anasema wala hata msisumbuke, wote mnaweza mkalala hapa hapa maana vyumba vipo vya kutosha tu. Ukimtazama Emeka anacheka kwa unafiki kwa sababu hapendi huu karibu ambao Adora anaulazimisha katika familia yake. Asubuhi mtoto wa kike kaamka katoka hapa nyumbani kwa Ifi ana hangover kibao, kawasha gari kasepa kafika nyumbani. Lakini amefika amechoka, lakini bado ana hasira, anatoa wigi anatupa, anaenda kujitazama kwenye kioo, anajifuta hizi makeup, lakini ni kama anachokiona kwenye kioo sio taswira yake, anaona taswira ya rafiki yake, anamaanisha Ifi. Yaani anatamani sana maisha ambayo anaishi Ifi. Kumbuka mwanaume ambaye alikuwa amempenda chuo na akamkosa ni huyu Emeka ambaye ndio mume wa sasa wa Ifi. Sijui unanielewa hapo. Siku mbili mbele, Ada alirudi nyumbani kwa Ifi. Anasema kuna kitu ambacho alikisahau katika chumba cha wageni ambacho alikuwa amelala. Amina ni kama ameanza kuwa na wasiwasi na Ada. Anasema si ungetafuta siku hiyo hiyo wakati unatoka? Haya mambo ya kuja mara kwa mara wakati wahusika hawapo hayapendi kabisa. Nipishe mimi nafagia. Sasa nadhani inabidi nimpigie bosi wako nimwambie kiburi chote ambacho unanionyesha hapa. Usifanye hivyo bwana. Pita pita tu, sakafu yote ya kwako eh? Nilikuwa natania tu. Safi. Amina kwa nyuma akamfyonya. Yaani ampendi kinoma. Sasa Ada anatoka anashuka ngazi. Kelechi naye alikuwa amekuja, kuna kitu alikuwa amesahau. Anasema kwamba inaonekana tuna tabia ambazo zinafanana. Hebu acha kujichekesha. Mimi na wewe hatuna chochote ambacho tunafanana. Kelechi anasema kupitia macho yako inaonekana kuna vitu vingi ambavyo unaficha. Furaha, chuki, hasira. Hivyo unajifanya unanijua eh? Basi unijui hata kidogo. Wala hujui ni vitu vingapi ambavyo naweza kuvifanya. Oh, tulia Taiga, utani tu. Nina familia tayari na sikuhitaji wewe wala mtu yoyote yule. Kelechi alicheka. Familia, mume, watoto au? Hebu acha kuigiza bwana. Alijaribu kumshika mkono na kumkisi. Alimwagiwa maji. Usijaribu kuja kunigusa tena. Hutopenda nitakachokufanyia. Na hii sio kitisho wala onyo. Hii ni ahadi nakupa. Nipishe. Kelechi alichoka. Amina anasema pole bosi, pole. Najua inauma, lakini hautakufa. Hizo nguo zimeloa eh? Mimi suti yangu hii hapa ni ya blue au nikupe uvae? Dada mnafiki huyu. Kaja kukutana na therapist wake, anamuhadithia kila kitu. Therapist wake anasema, hivi hiyo familia ambayo unaizungumzia ni Ifi yule rafiki yako wa tangu chuo eh? Anasema ndiyo, na watoto wake wananiita mama, wananipenda sana. Sisi ni familia sasa. Wanasoma, Emeka ni mwanaume ambaye anasapoti familia, yani kila kitu kinaenda sawa. Dokta alishtuka kidogo. Anasema vipi, hivi unatumia dawa zako? Ndiyo, kila siku. Adora, unajua haulali vizuri na sura yako na macho yako vinanionyesha kabisa kwamba hutumii dawa kwa wakati. Inabidi nikupime damu yako. Unasema?
Nataka tu kuhakiki kama unatumia dawa vizuri na kulipa pesa ili unitibu, sio kuniita muongo. Adora, sijakuita muongo. Kazi yako ni kunisikiliza, sio kuniona mimi kichaa. Kwanza kuna sehemu nawahi. Tutaendeleza haya maongezi muda mwingine. Asante. Leo Adora aliwafata familia ya Ifi ambao wametoka kanisani. Watoto walifurahi sana kumwona anti yao. Wakamkumbatia, akawaambia inabidi niwatoe lunch. Ifi akafurahi kwenda kumhagi rafiki yake, lakini akahisi mbona kama ni perfume yake. Wewe, mbona nukia perfume yangu? Si unajua si ni mapacha bwana. Mchungaji naye akawa amekuja, akawa anasalimia pale. Anasema, alafu hamjanitambulisha huyu mgeni eh? Emeka anasema, oh, huyu ni rafiki wa familia yetu, anaitwa Adora. Adora, nimefurahi sana kukuona. Na mimi pia nimefurahi kukuona mchungaji. Tunatarajia kuwa tunakuona kanisani mara kwa mara eh? Adora akamjibu mchungaji kwamba inaonekana unanukia pesa ulizokusanya sijatosha, unataka uchukue na za kwangu, si ndio? Ifi anashtuka, Adora. Ah, natania bwana mchungaji, ni masihara tu. Usijali, natambua kwamba kuna masihara, lakini tutafurahi kukuona. Mchungaji akawa ameondoka pale. Wakawa wametoka kwa pamoja kwenda kupata lunch pamoja na familia ya Ifi. Sasa sijui alikula chakula gani, lakini Adora akawa analalamika kwamba tumbo lake linamuuma. Kwa hiyo Ifi akamleta nyumbani na mpaka sasa bado wako naye. Ila kwako pachafu sana shoga yangu. Ifi akawa anasaidia saidia pale kuokota vieleni, vipete na vitu kama hivyo. Wakati anataka kuweka kwenye drawer, kuna dawa kama ameziona. Anataka kuzisoma, akampola. Ifi alishtuka. Adora, kuna kitu unanificha eh? Em, niambie ni kitu gani? Ifi, hakuna kitu kikubwa sana, ila ni kwamba kuna muda natamani kuwa na maisha yako. Maisha yangu? Nachomaanisha familia, sehemu ambayo naweza kuita hata nyumbani. Ifi anasema kweli kuzika kusauliki. Ulizika wazazi wako, ukamzika na mdogo wako, mpaka leo bado nawamisi. Unajua mimi na wewe tulikuwa karibu sana. Ifi anasema mpaka sasa bado tuko karibu. Tangu tuko shule, tumeenda sekondari, tuko chuo, mpaka tumemaliza. Adora anasema na wewe ndio umechukua ndoto zangu na kila kitu ambacho nilikuwa nakiota. Adora, huo ni mtazamo tu. Hata wewe umefanikiwa sana kimaisha, inabidi ushukuru tu. Lakini pia nadhani huu ni muda sahihi wa wewe kutengeneza familia yako. Alafu ngoja kwanza mimi niende uani. Ifi akatoka kwenda uani. Nyuma simu yake ikaita. Adora akaiona simu, akaichukua simu. Kutazama kwenye skrini ya simu kuna picha ya familia ya Ifi. Roho ikamuuma sana. Kuna dawa ya usingizi akaichukua, akaiweka kwenye maji hapa, alafu akatulia. Ifi katoka uani, akawa anaaga kwamba anatoka. Akachukua maji akanywa yote, kisha akamwaga rafiki yake akaondoka. Yupo kwenye gari anaendesha, anashangaa kama anasinzia ghafla. Haelewi usingizi umetoka wapi. Kila akitaka kukaza anasinzia, kila akitaka kukaza anasinzia, yuko mwendo. Akapata ajali. Huku mume wa Ifi, namaanisha Emeka, anampigia sana simu mkewe, lakini mkewe haokoti simu. Come on, pokea simu Ifi. Usiku sasa, karibu saa 8, pokea simu. Lakini mtoto wa kike akawa hapokei simu. Muda huo mlango ukawa umegongwa. Akashuka chini Emeka kwenda kufungua. Anafungua mlango anakutana sura za watu wawili, ni maaskari. Wewe ndio Mr. Emeka Okafor? Ndio mimi. Tunajisikia vibaya kukupa taarifa, mkeo Mrs. Ifi Okafor kakutwa kapata ajali, na ajali ilikuwa ni mbaya sana, maana ilikuwa na kasi sana, amefariki papo papo. Alidondoka chini mtoto wa kiume. Alilia kama mtoto mdogo. Alilia kama mtoto mchanga kafinywa baada ya kuzaliwa. Ukawa ni msiba mkubwa sana katika hii familia. Adora alikuja hapa analia sana. Haiwezekani. Alitoka nyumbani kwangu mzima. Anajifanya kama hajui kilichotokea. Akakaa karibu na shemeji yake. Akajaribu kumpapasa mkono kama kumfariji. Mchizi akamtazama afu akatoa mkono akaondoka, akapandisha zake chumbani. Baada ya wiki moja tangu kuzika, sasa Adora amekuja na gari, Amina amekuja kumpokea. Kashusha begi lake, afu akamwambia Amina, lipeleke ndani. Nitakuwepo hapa kwa muda kadhaa. Amina akasema, unasema? Peleka begi langu ndani, nitaishi hapa kwa muda kidogo. Emeka anahitaji msaada na watoto pia wanahitaji msaada. Sawa madam. Ila kishingo upande, Amina muamini wala mkubali kabisa Adora. Basi Adora akapitiliza moja kwa moja jikoni, yuko anapika. Amina akauliza vipi, amsaidie? Adora anasema hapana, yeye fokasi yake iwe kwa watoto tu, lakini Emeka ni fokasi yake yeye Adora. Mtoto wa kike kishingo upande, Amina akawa amekubali. Emeka yuko chumbani. Anashangaa akaletewa chakula na Adora. Adora, unafanya nini? Adora anasema kwamba anafanya kitu ambacho rafiki yake angetamani kumfanyia. Nimeleta na nguo zangu zipo katika chumba cha wageni. Kama utanihitaji sawa, lakini kama utanihitaji utaniambia tu niondoke. Emeka anasema sawa. Watoto pia watafurahi kumuona anti yao hapa.
Adora anamwambia therapist wake kwamba anataka kufocus na familia ya marehemu rafiki yake, kwa hiyo atakuwa anakosa muda wa kuja huku na watu waonana tena. Dokta anasisitiza, lakini ile sio familia yako, usinifundishe maisha. Sikufundishi maisha, upo sawa, lakini usijisahau. Sijisahau. Ila anapiga hatua, kitu ambacho Ifi asingekiweza. Dokta alishtuka sana. Asante dokta, eh? Tutaonana wakati mwingine. Kelechi anasema Ifi hajawahi kuwa mzembe wala kuendesha gari kizembe namna hiyo. Msingemzika kwanza, mngemfanyia vipimo, inawezekana kuna kitu ambacho kimejificha. Sasa unataka nifanyaje? Nikafukue kaburi lake? Tumpime au? Nimeshamzika mara moja, siwezi kwenda kufukua na kumzika mara ya pili. Usinifikire vibaya kaka. Ghafla Dora kana ingia pale. Kelechi alishtuka. Emeka anasema oh, nilisahau kukwambia kwamba Adora amehamia hapa. Unaishi hapa? Ndiyo. Mbona unashtuka? Kwani kuna ubaya mimi nikija hapa? Mbona unakuja hapa? Eh? Mimi ndo naangalia watoto na kuitunza hii familia kama mama. Kelechi akanyanyuka. Ameanza kumuhisi vibaya Adora. Akamuuliza, wewe si ulisema una familia yako? Hii ni familia yangu. Kampandisha, kamshusha, alafu kaondoka. Asubuhi watoto wanapata breakfast kwenda shuleni. Po anasema kwamba hana njaa, hajisikii kula kabisa. Adora aliongea kwa hasira sana, kula chakula. Kula chakula. Ameanza kutoa makucha yake. Baadaye watoto wanatoka na baba yao wanapanda kwenye gari tayari kwa kuondoka. Amina anasema kwamba nafsi yake haina amani kabisa Adora kuwepo hapa. Anahisi Adora ana vitu vibaya ambavyo anavifanya ama anataka kuvifanya. Amina, kuwa na amani. Adora anamjua kwa miaka mingi, ni rafiki wa hii familia, hawezi kufanya kitu chochote kile kibaya, hana shida. Adora akaingia chumbani kwa marehemu moja kwa moja, akalala kitandani, akakumbatia mto, ni kama amemkumbatia hivi Emeka, yani anamfeel, anamuhisi. Ghafla nafsi ya Ifi ikatokea, inamlaumu kwa nini ameikatili na kuidhulumu uhai wake. Na muda huo huo Amina naye anaingia kimya kimya humu ndani. Kwa hiyo anasikia maneno yote ambayo Adora atakuwa anazungumza, lakini hauoni ama haioni nafsi ya Ifi. Adora anasema kama mimi sintokuwa na Emeka, basi hakuna ambaye atakuja kuwa na Emeka, labda wote tuwe kuzimu. Ghafla anashtuka, anamwona Amina, wewe umekaa hapa nyuma kwa muda gani? Mi sijaona, sijasikia chochote kile, wala hata sijaona chochote kile. Akakimbia akatoka nje. Adora akajua hiki ni kikwazo. Anashuka kwenye ngazi, anamwona Amina anahangaika kumpigia simu bosi wake Emeka. Lakini Emeka apokee simu, apokee simu, mwisho wa siku simu kama imezimwa, maana haipatikani kabisa. Adora akaona, oho, okay, sasa wewe ni tatizo. Sitaweza kutimiza mipango yangu. Watoto wamerudi jioni, wanauliza, mbona hatujapokelewa na dada? Dada Amina yuko wapi? Anti yao anajibu kwamba Amina kapata emergency ya kifamilia, kwa hiyo kaenda huko. Lakini mtoto wa kike Pele anasema, dada Amina mbona hana familia yoyote? Kuna ndugu zake ambao hamuwafahamu. Kuna emergency imetokea, ameenda huko. Sasa hebu nendeni mkabadilishe nguo, mle chakula alafu mfanye homework eh? Jioni Emeka katoka kazini, analalamika uchovu mkubwa sana, kaingia chumbani. Adora anasema pole sana, inabidi upoze na waini kidogo ili upate usingizi mzuri, ulale kesho uamke na nguvu tena. Baada ya kunywa hii glasi kwa muda fulani, anashangaa badala kumwona Adora anamwona mke wake Ifi, anasema Ifi, Ifi. Adora anacheka, oh, kumbe ukinywa hii kitu unaanza kuona uwapendao eh? Ni dawa ambayo amemwekea kwenye hicho kinywaji. Mchizi akazima, walishiriki tendo la ndoa na Adora bila hiari ya Emeka. Asubuhi anashtuka, anashangaa amelala karibu na mtoto wa kike afu kamkumbatia. Akashtuka, wewe nini kimetokea? Wewe vipi? Mbona unajifanya kama hujapenda wakati ulikuwa unapiga kelele nyumba nzima hii? Hapana, tafadhali naomba niahidi hakuna ambaye atalijua hili swala na alitokuja kujirudia tena, na watoto hawataki kujua kabisa. Sasa chukua nguo zako na uondoke kwanza, hata hapa nyumbani usiwepo kabisa tafadhali. Nikirudi naomba nisikukute na kuomba. Mtoto wa kike anacheka, alafu anasema Ifi, uko uliko vipi? Umetazama eh? Umeona mipinduko yote eh? Asubuhi ya Jumapili yupo kanisani Emeka na familia yake nzima, anamaanisha watoto wake. Mchungaji wake anamwambia kwamba kuna kitu kaonyeshwa. Inaonekana Emeka kakaribisha mtu ambaye sio sahihi nyumbani kwake na ni hatari, awe naye makini. Emeka anasema nilishamwambia huyo mtu aondoke leo asubuhi, kwa na hakika atakuwa ameondoka. Alipotoka kanisani, watoto waliopeleka kwa mama yake mzazi, kwa bibi yao, akawa amerudi nyumbani na Kelechi. Sasa wakati wanataka kukaa, anashangaa ukutani kuliko kuwa kuna picha ya familia yake, anaona picha Adora. He, Mungu wa Nebukadneza! Wote walishtuka, sio moja tu, ni sebule nzima. Adora, Adora, unafanya nini mpaka sasa muda huu hapa kwangu? Hapa ni nyumbani kwangu sasa.
Yaani ulale na mimi usiku mzima alafu unataka unitupe tu? Kelechi alishtuka. Nini? Umelala naye? Mdogo wangu, hata mimi sijui kilitokea nini. Umechelewa kujuta mpenzi. Anacheka huyo, anarudi zake chumbani kumsubiri mumewe mtarajiwa. Nimefanya nini mimi? Nisaidie tafadhali. Hili ni kosa lako kaka. Hili ni kosa lako na utapambana nalo mwenyewe. Kelechi akaondoka. Adora, Adora, umelewa? Hiki ni kitanda nilichokuwa nalala na mke wangu. Nisikilize, najisikia mtupu bila wewe. Siwezi kulala bila wewe. Toka nje. Kuona nifukuza namna hiyo? Eh? Baada ya kila kitu. Siendi kokote. Adora, toka nje. Basi ugomvi humu ndani, ugomvi, ugomvi, ugomvi. Adora kagoma kutoka na analia. Hapa ndani patamu kimewaka. Asubuhi Emeka ameamka. Kaona simu ya Adora inaita. Na kwenye pochi anakagua na kuta dawa ambazo wanatumia watu ambao ni psychopath. Na simu wakati inaita jina pale imeandikwa therapist. Akamwambia Adora, therapist wako alikuwa anakupigia. Hebu acha kufuatilia mambo ya watu ambao hayakuhusu. Alafu usijaribu kujifanya mjanja mjanja, maana anatoka. Nitarudi jioni. Usijiongeze. Mchizi akawa amemuita mdogo wake. Anamwambia, ndugu yangu, naogopa. Yaani leo sijui hata nisemaje, naogopa hata kuingia ndani kwangu. Sasa nisemaje? Usingelala na yule mwanamke. Kaka, nilikuwa hata mimi sijui kilichotokea ndugu yangu. Ghafla tu nikajikuta nimelala naye. Alafu anafanya therapy. Sio kama yeye anafanya therapy, hata wewe inabidi utafute therapist wako. Nahisi kuna mpango Adora anao katika familia yangu ambao sio mzuri. Sasa natamani uende nyumbani kwake ukafuatilie mpaka chumbani kwake. Inawezekana kuna kitu tukakiona ama tukakipata kikatupa njia na mwanga tujue kitu gani ambacho anakipanga. Kaka, mimi naanzaje kwenda kwake? Wewe una akili, hebu jiongeze bwana. Mlinzi wake anaweza kusema hata ni boyfriend wake akakuelewa. Basi mchizi kweli akaelewa, alikuja paka nyumbani kwa Adora, alikuja paka chumbani. Alikuta kuko rafu, kuko ovyo, na akakuta picha nyingi ambazo alipiga Emeka akiwa na mke wake Ifi. Sasa cha ajabu, Adora katoa sura za Ifi kaweka sura yake. Ili ni tatizo. Na akaona paka zile meme zote ambazo alikuwa anaandika. Akazipiga picha na karekodi kila kitu. Ni ushahidi tosha kwamba huyu mwanamke anahusika na kifo cha Ifi. Na Emeka pia upande wa pili kaja kukutana na therapist wa Adora. Naye alimwelekeza kila kitu kuhusu Adora. Alimwekeza mabaya yote ya Adora, kuanzia mateso aliyokutana nayo kwenye familia, akili yake ilivyochanganyikiwa baada ya kupoteza familia na mambo kama hayo. Usiku anapata dina. Emeka anasema, dokta kaniambia chanzo cha tatizo lako ni maisha yako ya zamani ambayo yalikuletea maumivu sana moyoni. Naomba usifuatie maisha yangu. Umeona sasa, kama unahitaji msaada eh? Na humu ndani nimekuchoka, inabidi uondoke. Akanyanyuka kwenda chumbani. Hakufika mbali. Ghafla akapata kizunguzungu akadondoka. Muda huo huo Kelechi kafika, yupo getini anajaribu kumpigia kakake, lakini kakake hapokei simu. Huku ndani anashtuka, kafungwa kamba, hawezi kufurukuta wala kusema chochote. Adora analalamika huku ameshika kichwa. Hebu niache, acha kuongea, sikusikii. Ni nafsi ya Ifi inamsumbua kichwani ikimwambia tubu, tubu dhambi zako. Adora, nini kinaendelea? Adora ameanza kutubu, anasema kwamba nilimwekea dawa ya usingizi Ifi kwa sababu nilijua akiendesha gari atasinzia na atapata ajali, na kweli akafariki. Adora, ina maana wewe ndio uliyemuua Ifi? Ndiyo. Ndiyo nilimuua Ifi, na dawa za usingizi ambazo nilimwekea na ambazo nilikuwekea nyingi kwa mara ya kwanza mpaka tukalala wote tukashiriki. Lakini leo sijakuwekea nyingi. Nitaka tu upungue nguvu, usinisumbue ili nikufunge kamba vizuri. Lakini mlikuwa marafiki nyie. Urafiki upi? Eti ananiambia nitengeneze familia yangu wakati anajua kabisa mimi nilikuwa nakupenda tangu chuo na yeye akakuchukua, na wewe ulikuwa unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa nakupenda. Walau amekufa sasa, napata hata nafasi ya kuwa na wewe, walau hata unikisi. Alafu sikutaka hata kukuumiza kwa kuwa nakupenda. Huu sio upendo. Unahitaji msaada wewe. Unaongea, unaongea. Nafsi ya Ifi bado inamsumbua kwamba hajamaliza kutubu. Amina pia nimemuua. Akae kimya. Amina yuko wapi? Yuko kwenye freezer. Inamaanisha kamuua na kamweka kwenye freezer. Udada ni jangili wanangu. Mlango ukagongwa. Nani? Nani? Akaja akafungua mlango. Imeisha sasa. Adora. Alikuwa ni Kelechi, kaja na maaskari wawili. Alikamatwa Adora. Na baadaye alikuja kuachiwa kwa sababu inaonekana yupo sawa kiakili. Akapewa matibabu, wakaona kama amepona. Ni huyu hapa tunayemuona anafanya mazoezi. Anatoa pullover, anaitazama hii nyumba. Ni kama hajamaliza kisasi na hii familia eh?
Ni mimi storyteller wako naitwa Seda, Seda, na hii ni Recaps97. Usalama kengele baada ya kusubscribe 0748 22 62 22. Nilikuwepo wanangu. Chao.